Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 16 ya simulizi yetu nzuri itwayo Sikio la Kufa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogoo, ambaye unaweza kumpata kwa nambari ya simu 0757 23 83 04. Msimuliaji wako ni mimi Mr. Director Oen, lakini simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao wanapatikana kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi ambazo zinaandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix na ile ya Simulizi Mix 5 in 1. Pia usisahau kutufollow Instagram kuweza kujua mambo mengi yanayoendelea kutoka Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 15 tuliishia wakati Salome alikuwa ameenda kijijini na baadaye akawa amerejea, na hata alipofika nyumbani aliweza kumkuta shemeji yake, na alivyomkuta shemeji yake kama kawaida yao walizama katika masuala ya mahaba, na akaweza kutembea tena na shemeji yake hata alivyokuwa amerejea kutoka kijijini. Walipokuwa wakiendelea na mchezo wao, ndipo Salome akasema, shemeji we, shemeji unaniweza, endelea kunitibu maradhi yangu. Oh shemeji, asante. Nasema asante shemeji, nashukuru, sio kwa utamu huu, endelea kunitibu shemeji yangu. Kumbe dada alikuwa anafaidi eh? Ni hapa tunapoendelea sehemu ya 16. Walivyomaliza kufanya tendo hilo, walielekea bafuni pamoja kwa ajili ya kwenda kujisafisha miili yao. Salome alizidi kumjaza shemeji yake sifa zisizostahili. Jua nalo lilikuwa likizama kwa mbwembwe sana na kulipisha giza lichukue nafasi. Salome alipoangalia saa ya ukutani aligundua ni saa 2 kamili za usiku, hivyo akaanza kuandaa chakula haraka sana. Akiwa bado yuko jikoni, Aisha naye alikuwa amefika kutoka kazini. Alipomuona mdogo wake karudi, alifurahi sana, ndio maana alimkimbilia na kumkumbatia kwa akisema, jamani mdogo wangu, umerudi salama? Ndiyo dada, nimerudi salama nyumbani, wazima na wanakusalimia sana. Aisha alifurahi sana kusikia kwamba nyumbani wazima, kisha akasema kwamba umeondoka jana tu, lakini nimekukumbuka hatari. Karibu sana, sisi tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri kama ulivyotuacha, ila shemeji kichwa kinamsumbua kidogo. Sasa mdogo wangu endelea kupika, ngoja mimi niende ndani nikamuone mgonjwa wangu anaendeleaje. Chakula kilikuwa tayari kimeiva. Salome akaandaa kila kitu mezani, kisha akamuita dada yake ili amkaribishe John mezani. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa, huku zikisikika sauti za vijiko tu pale mezani. Siku hiyo Salome alikuwa amepika chakula kitamu sana. Kila mtu aliweza kumpa sifa kutokana na ufundi alioutumia kukiandaa chakula kile. Baada ya dakika kadhaa kama 20 hivi walikuwa wamemaliza kula tayari. Salome akatoa vyombo na kusafisha meza. Aisha pamoja na mumewe walielekea chumbani kwenda kupumzika, kwani siku hiyo walikuwa wamechoka sana, hawakutaka hata kuangalia luninga kabisa. Salome alienda kuoga na baada ya hapo alijipamba huku akivaa nguo fupi sana ambayo iliweza kuiacha maungo yake wazi. Salome alijipulizia manukato yenye harufu nzuri sana, na alipomaliza kujipamba alianza kunyata taratibu huku akielekea nje. Alipofika getini alifungua taratibu kisha akatoka nje. Akiwa njiani alisikika akisema, bora niwe na kunywa pombe tu, saizi sina thamani kabisa mimi. Acha nikapunguze mawazo, mwanaume yeyote atakayenitongoza simwachi, ila awe na pesa tu. Maisha yenyewe yako wapi sasa? Sina mtoto na wala sitaweza kupata mtoto. Kwa nini sasa nisiende kunywa pombe ili akili yangu ikae sawa?
Narudia tena, kwa wasionifahamu, mimi ndiye Salome, ukipenda niite Malkia wa Nguvu au Mcharuko. Kumbe Salome alikuwa anaelekea maeneo ya Mbagala rangi tatu. Katika maeneo hayo mida ya usiku unakuta kuna mabinti wengi wakiuza miili yao. Basi Salome naye akajipanga kutokana na umbo lake kuwa kubwa na makalio, haikuchukua muda mrefu akawa amepata mteja. Kijana mwenyewe alikuwa na umbo kubwa kweli yani. Kwa jinsi alivyoonekana alikuwa anafanya mazoezi ya kuinua vyuma vizito. Basi walikubaliana kwamba atampa Salome shilingi 200,000 ili walale wote kwa usiku huo. Hatimaye walifika katika nyumba ya kulala wageni, ndipo Salome akaelekea bafuni kuoga huku akiwa amevaa kanga moja. Mtikisiko alokuwa akiuacha nyuma, yule kijana alishika kichwa kwa mshangao huku akisema, leo nimepatikana jamani, mzigo wote huo nitaweza kweli? Aisee, mtoto kaumbika, sio makalio hayo. Du, sio kwa urembo huu aisee. Sasa sijui kwa nini anajiuza. Akitulia anapata mume huyu. Baada ya dakika 10 Salome alikuwa amemaliza kuoga, hivyo akarudi na kujitupa kitandani kama mzigo. Yule kijana alizidi kupagawa, ndipo alijitosa na kuanza kumpapasa Salome makalio yake. Ghafla mtoto akalegea, ndipo jamaa akaiondoa taratibu ile kanga ya Salome. Kilichofuata baada ya hapo hakikustahili hata kusimuliwa. Yalikuwa ni mahaba mazito, yaani mapenzi motomoto. Karibia staili zote za mapenzi Salome alizifanya ili kumridhisha yule kijana. Baada ya saa moja kupita, kijana alikuwa hoi huku akihema kwa kasi kubwa, ndipo Salome akamwambia, pole na hongera kwa kazi nzuri uliyoifanya. Umenifikisha pale ambapo sikuwahi kufika. Narudia tena kusema asante sana. Baada ya Salome kuzungumza maneno hayo, waliamua kulala ili wakiamka waendelee tena kufanya mambo hayo kabla hawajaachana na kila mmoja kwenda kivyake. Majira ya saa 11 kamili alfajiri, Salome alikuwa ameshadamka tayari. Ndipo akapekua nguo za yule kijana akakuta shilingi 500,000 pamoja na silaha moja aina ya bastola. Lakini Salome yeye alichukua pesa pamoja na simu kisha akakimbia. Kijana alivyodamka akakuta nguo zimewekwa hovyo hovyo, akajua tayari kaibiwa, hivyo akavaa nguo na kuondoka zake. Baada ya dakika 50 kupita, Salome alikuwa amefika nyumbani kwao, hivyo akafungua geti taratibu ili shemeji yake asiweze kusikia. Basi alipoingia ndani alianza kufanya usafi, akaosha vyombo vichafu kisha akaandaa chai. Aisha yeye alikuwa chumbani akiziweka sawa nguo za mumewe. Mambo yalienda vizuri kabisa kama jinsi Aisha alivyotaka yawe. Chai ilikuwa tayari kabisa. Aisha pamoja na John wakawa wanaendelea kunywa katika hali ya utulivu kabisa. Wakati Aisha anaondoka kuelekea kazini, alisikia sauti ya mdogo wake ikimuita. Alipogeuka alikuta ni Salome. Ndipo Aisha akasema, niambie mdogo wangu, unasemaje? Salome akajibu kwamba, samahani dada, ulisema simu yako inasumbua eh? Hivyo nimekununulia simu hii hapa, chukua. Aisha alifurahi sana huku akisema, wow, asante sana mdogo wangu kwa kunijali na kunithamini mimi kama dada yako. Aisha hakutaka kupoteza muda, alibadili kila kitu kutoka kwenye simu yake ile ya zamani na kuhamishia kwenye simu hiyo mpya. Mara moja Aisha alianza kutumia simu hiyo aliyopewa na Salome. Baada ya zoezi hilo kukamilika, Aisha aliondoka na kuelekea kazini huku akiwa na furaha sana kutumia simu mpya. Aisha hakuweza kutambua mapema kwamba simu ile aliyopewa na Salome alikuwa ameiba na sio kwamba amenunua. Salome alipobaki mwenyewe nyumbani alianza kuzungumza peke yake huku akisema, nimeshapata pesa ya kutosha, lakini hiyo simu ngoja nimpe tu dada, maana inaweza kuniletea matatizo bure mimi, lakini pesa nikishatumia kupata ushahidi wake ni kazi sana. Ila dada hiyo simu shauri yake, na yule kijana mwenyewe nina mashaka naye, amekaa kijambazi sana, lakini Mapenzi tamu, acha tu. Jua nalo lilikuwa likiwaka kwa hasira sana jijini Dar es Salaam, huku watu wakionekana kujipepea kwa kutumia magazeti. Biashara ya kuuza maji ya baridi kwa ajili ya kunywa nayo ilikuwa imepamba moto. Aisha alikuwa amekaa nje ya duka lake akiendelea kupunga upepo, ila ghafla aliona gari la polisi likisimama pale dukani. Aisha akatafakari kwamba labda ni wateja tu wanataka kununua nguo, ila haikuwa kweli kama alivyodhani yeye. Askari walishuka ndani ya gari kisha wakaingia dukani kwa Aisha. Askari mmoja akamwambia Aisha kwamba dada, kuanzia hivi sasa uko chini ya ulinzi. Aisha alishangaa sana, ndipo akauliza, jamani, kwani nimekosa nini mimi maskini ya Mungu? Askari mmoja wa kike alimshika Aisha huku akisema, unauliza tena kwamba umefanya nini? Hebu panda ndani ya gari utajua mbele ya safari. Basi Aisha alimpigia simu mume wake na kumwambia kwamba John, mume wangu, nimekamatwa na polisi nikiwa dukani, hivyo nimepelekwa kituo cha polisi hapo Kariakoo na kuomba ufike mara moja. Wakati huo John alikuwa amerudi nyumbani kufanya mambo yao yeye pamoja na shemeji yake. John alishtuka sana baada ya kusikia kwamba mke wake amekamatwa. Salome pamoja na John waliondoka haraka kuelekea kituo cha polisi Kariakoo. Baada ya dakika 25 kupita, John pamoja na shemeji yake walikuwa wamefika kituo cha polisi. Jasho zilikuwa zikiwachuruzika kwa wingi sana. John alivyoingia ndani ya kituo akakuta askari akimhoji mke wake. John alikaa kimya na kuanza kusikiliza. Dada, umesema unaitwa nani vile? Naitwa Aisha. Okay. Unatokea maeneo gani Aisha? Natokea Mbagala rangi tatu. Askari yule alinyamaza kidogo kwa sekunde kadhaa kisha akaendelea kuzungumza. Sasa Aisha, kilichofanya sisi tukukamate ni hiyo simu unayotumia, kwa sababu mwenye simu hiyo alivamiwa na majambazi akauawa kikatili sana, kisha akaporwa simu. Na tukio hilo limetokea maeneo hayo hayo ya Mbagala. Sasa na wewe inaonekana ulihusika kufanya mauaji hayo. Aisha alivyosikia maneno hayo alianza kulia kwa uchungu kama mtoto mdogo, huku akisema, ni lini Aisha mimi nimekuwa jambazi? Mbona mnanionea bure jamani? Afande, nionee huruma, sijawahi kuiba hata senti moja ya mtu mimi. Jamani jamani, hii simu kanunulia mdogo wangu Salome. Salome alivyosikia dada yake akimtaja alichanganyikiwa ghafla. Ndipo askari akamwambia Salome ajieleze ilikuwaje. Salome alifungua kinywa chake na kuanza kuzungumza huku akitetemeka kwa hofu kubwa. Kwa kweli afande, mimi sijui chochote kuhusu hiyo simu. Salome aliongea maneno hayo machache tu kisha akanyamaza. Aisha alizidi kulia kwa huzuni huku akisema, jamani Salome, kama sio wewe uliyenipa hii simu ni nani sasa? Mbona umeamua kunifanyia unyama katika maisha yangu ya hapa duniani? Jua nalo lilikuwa linaenda kuzama, ikawa yapata saa 12 kamili za jioni. Aisha alikosa dhamana, waligoma kumwachia, ikabidi wampeleke rumande kwa ajili ya kuruhusu upelelezi uendelee, kwani Aisha alituhumiwa kwa kesi ya mauaji pamoja na kupora mali. John alipomtazama mke wake, chozi lilianza kumdondoka, kwani huruma ilimshika pale alipokuwa akimuona mke wake akilia kwa uchungu. Kwa upande wa Salome, yeye chozi la kinafiki lilikuwa likimdondoka, ila moyoni mwake alionyesha kuyafurahia mateso aliyoyapata dada yake. Salome pamoja na shemeji yake waliondoka katika kituo kile cha polisi na kuamua kurejea nyumbani. John alifikiria sana maumivu anayoyapata Aisha. Hata alipofika nyumbani siku hiyo hakutaka kula kabisa, na hata alivyojaribu kusinzia usingizi uligoma kumuunga mkono. Upelelezi wa kesi inayomkabili Aisha uliendelea kupamba moto. Ndugu wa marehemu walikuwa na pesa nyingi sana, hivyo walikuwa wakitoa rushwa kila palipokuwa na kikwazo. Ama kweli bado kuna viongozi wa umma ambao hawatendi haki kabisa, pindi linapokuja suala zima la kupokea rushwa, ili waweze kuupindisha ukweli na kuubariki uongo ufanikiwe. Salome anamsaliti tena dada yake kwa mara nyingine, kwani aliwauzia wale ndugu wa marehemu picha za dada yake Aisha. Hivyo walizitumia picha hizo kuunganisha pamoja na picha za marehemu ili ionekane kwamba kabla ya kifo cha kijana huyo alikuwa pamoja na Aisha. Wazazi wa marehemu walitembeza pesa kwa hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo, ila kwa upande wa Aisha hakuwa na shahidi wala wakili. Aisha alipomuuliza mume wake alijibu kwamba hana pesa za kumlipa wakili, jambo ambalo halikuwa na ukweli kabisa. Aisha alisikitika sana kuona pesa zote zile alizonazo mume wake eti leo anakosa pesa ya kumlipa wakili. Aisha alishangaa sana, akabaki analia tu. Hatimaye siku ya kesi kusikilizwa mahakamani ilifika, ndipo Aisha akasomewa mashtaka yake yote, kisha akaambiwa kama ana hoja ya kupinga mashtaka hayo. Ila Aisha alishindwa kuzungumza kitu chochote kile, akabaki analia tu huku akisema, jamani hakimu, sijaua mimi, mnanionea bure. Ndipo hakimu akauliza kama Aisha ana shahidi, akaambiwa hana shahidi wala wakili. Ndipo hakimu akasema kwamba nimeridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa walalamikaji, hivyo kwa mamlaka nilionayo kwa mujibu wa sheria, mtuhumiwa atatumikia kifungo cha miaka 30 jela. Asanteni sana. John aliishiwa na nguvu, akaona kama dunia haimtendei haki kabisa mkewe. Salome yeye usoni alionekana mwenye huzuni, lakini moyo wake ulisikia ukinong'ona kwamba angalau dada yangu akapumzike jela, mimi niwe huru na shemeji kule nyumbani. Nasema asante sana Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza dua yangu. Aisha alishikwa akiwa na pingu zake mkononi, kisha akapandishwa katika gari la polisi. Safari yake ikaanza kuelekea gereza la Ukonga ambapo Aisha anaenda kuianza maisha mapya ambayo hakuwahi kuyafikiria kabisa kwamba atakuja kuyaishi. Baada ya Aisha kuondoka, nyuma zilisikika sauti za vilio vya kina mama ambao walikuwa ni majirani zake pamoja na wafanyabiashara wenzake. Waliumia sana kwa hukumu ile aliyoipata Aisha, kwani walimjua vizuri tabia yake, kwa sababu hakuwahi kuiba cha mtu na alikuwa ni mcheshi kwa kila lika. Lakini leo hukumu batili imeondoka na ndoto zake za hapa duniani. Waliumia sana kwa hukumu ile aliyopata Aisha, kwani walimjua vizuri sana tabia yake, kwa sababu hakuwahi kuiba cha mtu na alikuwa ni mcheshi kwa kila lika. Lakini leo hukumu batili imeondoka na ndoto zake zote za hapa duniani. Unadhani ni nini hatima ya maisha ya Aisha? Usikose kuacha komenti yako hapa chini kuweza kutujuza nini hatima ya maisha ya Aisha. Je, ataweza kutumikia jela miaka yote hiyo 30? Ili hali tunajua kesi hii amehamishiwa na mdogo wake ambaye tunajua alichokifanya. Na zaidi usikose kuungana nami katika sehemu ya 17 ya simulizi hii ili kuweza kujua nini kiliendelea. Maisha ya John na shemeji yake pale nyumbani yatakuwaje? Tukutane sehemu ya 17.